He can feel that and sense it, and
He knows his presence. He knows himself. And sometimes the hardest person to get to know is yourself. But he knows himself. He knows how to deal with it. And
Karibu katika ulimwengu mwingine tena. Leo katika historia, Aprili 13 ya mwaka 1997, mchezaji wa gofu maarufu duniani Tiger Woods anaweka rekodi ya kuwa mchezaji wa gofu wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi kushinda mashindano ya Masters. Eldrick Hatton ama waweza muita Tiger Woods, ambaye amezaliwa Desemba 30 ya mwaka 1975, ni mchezaji wa gofu maarufu sana duniani, lakini akiwa anatokea kule nchini Marekani. Kwa mara ya kwanza akiwa amepenya katika ushindi wa PGA Tour, Tiger Woods anashika nafasi ya pili katika michuano mikuu ya wanaume, na unaambiwa ameweka rekodi nyingine nyingi tu za mchezo huo wa golf. Woods anazingatiwa sana duniani kama mmoja wa wachezaji wa golf wakubwa kwa wakati wote, na pia anatajwa kuwa ni mmoja wa wanariadha maarufu kabisa katika historia, na yeye ni mwanzilishi wa ukumbi maarufu kabisa wa gofu ulimwenguni. Mwishoni mwa Aprili 1997 alifanikiwa kushinda matukio matatu ya PGA Tour pamoja na hatua yake ya kwanza ya mashindano ya Masters ya mwaka 1997 ambayo alishinda kwa mipigo 12 katika utendaji kazi unaoelezwa kuwa ulikuwa wa kuvunja rekodi
he can feel that and sense it, and
nambari moja katika viwango vya ubora duniani kwa mara ya kwanza mnamo Juni ya mwaka 1997, chini ya mwaka mmoja baada ya kugeuka kuwa pro katika muongo wote wa kwanza wa karne 21. Woods alikuwa na nguvu kubwa sana katika mchezo wa golf duniani na alikuwa mchezaji wa golf wa daraja la juu zaidi duniani kuanzia mwezi Agosti 1999 hadi Septemba 2004 kwa maana ya wiki 264 mfululizo, na tena kuanzia Juni 2005 hadi Oktoba 2010 kwa maana ya wiki 281 mfululizo. Wakati huo alishinda michezo 13 ya michuano mikuu ya gofu. Muongo uliofuata mambo yalibadilika kwa Woods, kwa maana hadi kufikia kuwekwa alama ya kurudi chini kutoka katika ushindi baada ya kupata majeraha. Alichukua mapumziko kutoka Desemba 2009 hadi mapema Aprili 2010, ambapo hii ilihusisha pia jaribio lake la kutatua masuala yake ya ndoa yeye na mkewe wakati huo Elin. Woods alikiri kuhusika kufanya matukio mengi na hatimaye kutalikiana na mkewe. Alianguka pia hadi kufikia nambari 58 katika viwango vya kimataifa mnamo Novemba 2011 kabla ya kupaa tena hadi nafasi ya kwanza kati ya Machi 2013 hadi na Mei 2014. Hata hivyo, majeraha hayo yalimfanya afanyiwe upasuaji wa mgongo mara nne kati ya mwaka 2014 na 2017. Mnamo Februari 23, 2021, Woods alilazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya, na hii ni baada ya kugongana na gari na kupelekea kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kuweza kurekebisha mivunjiko katika mguu pamoja na vifundo vya mguu. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanya na Golf Digest Novemba mwaka 2021, Woods alionyesha kuwa kazi yake ya muda wote kama mchezaji wa golf imekamilika, ingawa angeendelea kucheza ilikuwa ni katika matukio machache ya mwaka. Ana mengi ya kujifunza na kuyafuatilia ya Woods leo katika historia, lakini itoshe tu kusema basi Aprili 13 ya mwaka 1997 mchezaji huyo wa golf duniani Tiger Woods anaweka rekodi ya kuwa mchezaji bora wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi kushinda mashindano ya Masters.
he can feel that and sense it, and.
he knows his presence. He knows himself. And sometimes the hardest person to get to know is yourself. But he knows himself. He knows how to deal with it. And